Bado tupo kwenye ukarabati, lakini Mheshimiwa Rais alifurahi hilo wazo, akasema nitawapatia pesa. Kwa hiyo sehemu kubwa sana ya kazi ambayo imefanywa pale, fedha kutoka kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na mimi nilimwambia kabisa wazo langu la kutaka kufanya mkoa wa Manyara pia uwe ni mkoa wa kimichezo, lakini Mwenge wa Uhuru uondoke ukiwa umeacha alama ya kudumu katika mkoa. Kwa sio tu upite, uache alama mwaka mmoja huko mbele, inawezekana nikawa sipo. Sababu Mwenge wa Uhuru unazunguka kwa mwaka kwenye mkoa mmoja. Tanzania ina miaka 31. Ina mikoa 31. Sasa Mwenge ina maana mpaka uje urudi tena hapa Manyara, labda ni miaka 31 mbele, yawezekana kwa neema ya Mungu tukawepo, lakini vibibi sina hata jino moja mdomoni, hata kumbukumbu sina. Au yawezekana nisiwepo pia kabisa, lakini alama haitofutika. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ametuachia alama katika mkoa wa Manyara sambamba na Mwenge wa Uhuru. Ndio pale sasa ambapo, lakini ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kutaka kuona ule uwanja unacheza mechi za kitaifa na za kimataifa. Nadhani siku za kwanza kwanza wakati naongea na hawa jana na jamaa wanafikia walikuwa wanawaza kwa mkoa bwana, anawaza vitu gani? Lakini nilikuwa nawaza hivi, tulikuwa tuna uwanja kweli, timu haziwezi kuja kucheza hapa. Uwanja mzuri inawezekana. Sasa moja kati ya furaha nilionayo leo ni kuona kile ambacho nilikuwa nakiwaza na natamani nikione nikiwa niko Manyara, kwa kweli kimetokea. Kimetokea. Na kwa neema ya Mungu tarehe 9 tutakuwa wazima. Nitashuhudia mechi ikicheza pale. Kabisa kabisa kabisa. Yaani nitakuwa nimefurahi sana. Na naomba tu niwaambie kwamba hii sio furaha yangu mimi peke yangu. Ni furaha, ndoto na matamanio ya wananchi wa mkoa wa Manyara. Hasa wana michezo. Wamekuwa wakizungumza kila wakati na ni hadithi kubwa hii. Lakini pia kingine ambacho umeongea hapa sasa hivi, sasa ndio tumeenda kumaliza kabisa. Hawa waandishi hapa na imani watakwenda nacho hichi. Ni namna gani ambavyo tutakuwa tuna timu ndogo ambayo inakwenda inakuwa inatengeneza watu wakubwa wakuja kucheza kwenye timu kubwa za kitaifa na kimataifa kutoka katika mkoa wetu. Sasa fursa hii hapa, vijana waende pale mapema ili waende kuona namna gani ambavyo kila mmoja atapata bahati na fursa yake kwenye hili jambo. Michezo ni ajira, michezo ni maisha, michezo ni burudani. Watu wamefanya hivyo. Mimi naomba niwashukuru sana na nawakaribisha sana katika mkoa wa Manyara. Lakini nimefurahi kuona kumbe ni taasisi kubwa hii inayo, yani ni taasisi kubwa inayotosha ndani humu mpaka na nini nimemwona humu CAG. Hii ni taasisi inayojitosheleza ambalo liko tayari kimkakati kwenye mkoa huu. Tutawapatia ushirikiano wa kutosha siku 7, masaa 24, siku 365 katika mwaka, kuhakikisha kwamba shughuli ambazo mmekusudia kuja kuzifanya katika mkoa wetu zimefanyika kikamilifu. Lakini tuna wasaidizi, mimi na wasaidizi wangu watano hapa, wakuu wa wilaya na wilaya 5, na wenye nao pia watawaona. Kwa muda wenu tutawakaribisha waje wawaone ili waone kazi ambazo zinafanywa hapa. Yawezekana, kwa sababu hii fursa sio ya Babati pekee yake, ni fursa ya mkoa. Mkoa mkusanyiko wake ni hizo wilaya 5 na halmashauri 7. Wananchi wa mkoa wa Manyara, mimi naongea hapa kwa niaba yao, tuna wananchi hapa takribani milioni 2, tumefurahi na tunawapokea sana. Mnafahamu Manyara palivyo, tutahakikisha kwamba mko salama hapa. Mtakaa salama na mtafanya shughuli zenu hapa, na tutahakikisha kwamba tunaenda na nyinyi pamoja tukishirikiana na wenzetu ambao ndio waratibu wa shughuli za michezo kwenye huu mkoa, chama cha mpira ngazi ya mkoa, lakini ofisi yangu pamoja na ofisi ya rasi ambaye ndio katibu sio wa michezo wa mkoa, nafikiri si ndivyo eh? Yuko hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba michezo yote inafanyika vizuri katika ukamilifu wake. Inaitwa Manyara Fountain Gate Academy. Ili na sisi tuweze kusikia raha. Unajua ni jambo ni la kwetu hili. Na naomba tu niwaambie, katika watu wanaopenda heka heka. Mimi napenda heka heka jamani. Yaani mmeleta hili jambo kwenye sehemu ambayo no! Yaani hapa ninawaza, yaani mmenipa shughuli. Kwa kifupi mmenipa shughuli. Na ninapopenda shughuli hii nitaitafutia mwenyewe platform yangu nizungumzie na waandishi wangu wa habari, niwaelezee habari ya jambo hili. Imani yangu kubwa ni kwamba mmechagua sehemu salama na nawahakikishia mtakuwa salama. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan lazima apate taarifa hizi usiku wa leo. Mama, huku mambo yametiki.
Kuna nini? Namwambia mama, mambo huku moto, Tanzanite kwa raha imeshawaka moto huku, mambo ni mazuri kweli kweli. Lakini pia tutawashirikisha wadau ambao tuko nao katika mkoa kama ambavyo mmeanza nao. Mati Super Brand ni moja kati ya wadau wazuri wanaopenda maendeleo kwenye mkoa huu. Shughuli mbalimbali za maendeleo tumekuwa naye sana sana, lakini kuna wadau wengine pia wapenda maendeleo, lakini kuna wadau wapenda soka tunao. Kwa hiyo tutajitahidi tuwakutanishe na timu, tukutanishe na wewe pia pamoja, muone namna gani na wao katika sehemu yao wanaweza kusaidia kufanikisha uwepo wa timu hii kwenye mkoa. Najua utunzaji wa timu, manage timu sio kazi ndogo, ni kazi kubwa ambayo inahitaji ushiriki wa wadau. Lakini la kwangu la mwisho, baada ya kuwakaribisha kwa wananchi wa mkoa wa Manyara, sasa tulichokuwa tunakitaka tumekipata. Timu iko hapa. Nategemea kuwaona wananchi wa Manyara wakihudhuria mechi zote kwa wingi wao na kwa utulivu wao, tuangalie mechi zikiwa zinachezwa vizuri sana. Lakini lingine, kuiombea timu yetu. Ni lazima ishinde mechi zote za ugenini na za ndani, hata zile za kimchezo mchezo tu, wameamua tufanye mazoezi washinde. Yaani kwa kifupi washinde kila mechi ambayo itachezwa. Ndio fahari yetu sisi kama mkoa. Mkoa wetu sisi bwana una wazee wa kimila, wazee wa kijadi, Malaigwe nani. Tutawakaribisha wote waje wawaone watoto hawa, wawapokee kama watoto wao kwenye mkoa huu. Maana vitu ambavyo hatuwezi kuviepuka. Mila, jadi na desturi ndio maisha yetu. Tutawakaribisha. Kwa kifupi hapa tutaandaa benchi letu la ufundi kuhakikisha kwamba mambo hapa yanakuwa mambo kweli kweli. Hatutakiwi kufeli. Na vijana pia nikienda nikaona nitawaambia. Huu ni mkoa wa kushinda tu. Mimi tangu nimekuja hapa sasa na zaidi ya mwaka mmoja na miezi miwili sasa, hatujawahi kushindwa jambo. Kwa hiyo hatutegemei kushindwa kwenye hili. Tutakwenda pamoja na nina imani tutafanya vitu vikubwa sana.